Spika, naomba nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kuja hapa kuhitimisha hoja yangu. Lakini Mheshimiwa Spika, niruhusu niwashukuru kidhati waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri sana. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, jumla ya wabunge 45 wamechangia, wabunge 40 wamechangia hapa bungeni na wabunge 5 kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nitumie fursa hii kumshukuru kidhati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini nimsaidie kazi, na muahidi nitafanya kazi kwa uaminifu na kwa moyo na kwa nguvu zangu zote, na nitaishi kiapo changu wakati wote kumshauri kwa hekima na uaminifu. Namshukuru kwa maagizo na maelekezo na miongozo anayotupa Wizara ya Ardhi, hasa falsafa yake ya 4 R's, na sisi tumejikita zaidi kwenye zile R mbili za mwisho za reforms and rebuilding. Mheshimiwa Spika, niruhusu nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Philip Isdori Mpango kwa miongozo yake aliyoendelea kutupa na usimamizi. Naomba tena unipe fursa nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko kwa miongozo na usimamizi wao. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Timotheo Mnzava Mbunge, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Najma Muntaza Giga na wajumbe wote. Tunawashukuru sana kwa usimamizi wao, ushauri na maelekezo yao, na hakika tutazingatia katika utendaji wa kazi zetu. Mheshimiwa Spika, bunge lako mwaka 1995 lilitunga sheria sura namba 398. Sheria hii imeainisha kiongozi ni kiongozi mwenyewe, mke au mume wake na watoto chini ya miaka 18. Mheshimiwa Spika, niruhusu nitumie fursa hii kuishukuru sana familia yangu, hasa mke wangu Bi Mariam Bakari Silaa kwa matunzo yake. Mheshimiwa Spika, kazi hii inachukua muda mrefu, kule nyumbani hatuonekani. Bibi huyu wa Kitanga hodari, malezi ya mtoto Simba yako vizuri, utulivu wa waziri uko vizuri, mambo ya huduma zote yako sawa. Kazi ya ardhi, Mheshimiwa Spika, ni ngumu. Utoke kwenye mgogoro wa ardhi usiku saa 5 ukutane na mgogoro wa mwanamke nyumbani, utatembea unaongea mwenyewe kama chizi. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana na Mwenyezi Mungu amjalie na aendelee kuniombea dua njema. Mheshimiwa Spika, nakishukuru chama changu cha Mapinduzi, kwani kimenilea toka ngazi ya tawi, jumuiya ya umoja wa vijana. Leo nimesimama hapa kama zao la chama hiki. Naomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Spika, niwashukuru wapiga kura wangu wa jimbo la Ukonga, na leo baadhi yao wako hapa, kwa kunivumilia katika kipindi ambacho natumikia serikali na kuendelea kuniunga mkono kule jimboni. Lakini nampongeza katibu wangu ndugu Ayubu Msalika na wenzake pale kwenye ofisi ya jimbo kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendelea kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba nikupongeze wewe binafsi, kwanza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge ya IPU. Mimi uchaguzi wako sikupata shaka. Sisi tunaofahamu sifa zako tulijua unastahili na unafanya vizuri. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Aidha, niendelee kupongeza wewe pamoja na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuongoza na kusimamia kwa umahiri shughuli za bunge. Vile vile nawapongeza Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama mbunge na Mheshimiwa Philip Deodatus Philip Mwanyika mbunge kwa kuteuliwa kuwa wenyeviti wa bunge. Tunawaombea Mungu aendelee kuwasimamia katika kazi zao. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi waliochangia wamenipongeza. Upo msemo wa Kiswahili unasema usimsifie mwenye mbio, msifie anayemkimbiza. Mheshimiwa Spika, kazi tunazofanya wizarani sifanyi peke yangu. Ipo timu pale wizarani. Naomba nitumie fursa hii Kwanza kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda, mbunge, naibu waziri wa ardhi na mbunge wa Kavuu. Nitumie fursa hii vile vile kumpa pole kwa kupoteza wananchi wake 7. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Pinda unaweza kumuona ni mkimya. Kwanza amepita jeshini na wewe unafahamu ndio mjeshi wa bunge hili, lakini la pili ana uzoefu mkubwa wa utumishi wa umma. Pale wizarani anatusaidia sana, hasa sisi katika kuona jinsi gani ya kuenenda. Nimshukuru Engineer Anton Sanga, katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pale wizarani tunamuita Baba Paroko. Mtendaji huyu ana sifa zote za utendaji wa umma, ni mtu mpole, msikivu, na waheshimiwa wabunge wengi hapa ni mashahidi jinsi anavyoendesha wizara yetu ya ardhi. Nimshukuru Bi Lucy Kabyemera, naibu katibu mkuu, ambaye pale kwetu kwenye uongozi wa wizara ndio practitioner wa wizara. Amekuwa akitushauri na kutusaidia vizuri, na amekuwa kiungo kizuri baina yetu sisi viongozi wakuu wa wizara na watumishi wenzake. Ndugu Nathaniel Maonge, kamishna, Evelyn Mugasha, Chief Valwa, mkurugenzi wa upimaji na ramani na watendaji wote wa management. Lakini Mheshimiwa Spika, watumishi wote wa ardhi ngazi za mikoa na wilaya ambao wanatekeleza majukumu yao ya kila siku, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nawashukuru viongozi wa dini, hasa kiongozi wangu wa kiroho Baba Askofu Alex Giad Malasusa kwa malezi ya kiroho. Lakini nawashukuru viongozi wa dini jimboni. Ijumaa hapo walikuja mashehe na leo amekuja Prophet Nicholas Suguye, yuko hapa katikati yetu, wameendelea kutuombea na kutusaidia kiroho. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuwaomba waombee taifa letu, wamwombee rais wetu na waendelee kutuombea. Mheshimiwa Spika, mimi nimejifunza mengi kwa marehemu baba yangu Captain William John Silaa, lakini nitasema mambo mawili. Baba yangu alinifundisha mambo mengi, lakini makubwa mawili. La kwanza ni kuheshimu kazi. Wale waliowahi kufanya kazi na mzee yule, Mheshimiwa Tabasamu anafahamu, alikuwa ni mtu mwenye kuheshimu kazi. Lakini la pili, alinifundisha ukiamka asubuhi lazima uandike to do list, uandike orodha ya shughuli utazozifanya, na jioni ufanye tathmini ya yale uliyoyafanya, ni yepi umefanikiwa na ni yepi hujafanikiwa, ili uhamishie siku nyingine. Mheshimiwa Spika, mafunzo hayo yamenifanya na mimi nije na miongozo mitano ambayo nimewapa watendaji wa wizara wawe wanayazingatia katika utendaji wao wa kazi. La kwanza ni sense of urgency. Lazima tunapofanya kazi ya umma tuweke seriousness na kuwa na uharaka wakati wote, kwa sababu wananchi tunaohudumia wanahitaji matokeo ya kwenda kufanya shughuli zao. Msingi wa pili ni sense of care. Lazima tuwajali Watanzania, lazima tuwahudumie kwa upendo, lazima tuwajibu kama sisi tukijibiwa hivyo tutajisikiaje ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana pale wizarani nimekataza kuacha kusaidia Watanzania na tuanze kuwahudumia, kwa sababu ni haki yao kupata huduma kwenye serikali yao. La tatu ni discipline, nidhamu. Lazima tukisema saa 2 ni saa 2, lazima tukisema saa 4 ni saa 4, lazima tuheshimu watu na lazima tuheshimiane. La nne ni attentiveness. Lazima tuwe tunasikiliza na kuelewa. Sio unaambiwa kitu leo unamwambia mwananchi akija kesho hukumbuki alikuambia nini. Lazima uzingatie. Pale wizarani tuna wataalamu, sisi ni viongozi. Ukimsikiliza mwananchi msikilize kwa makini, umuelewe ili uweze kumtatulia shida yake. Lakini la tano ni result orientation. Lazima tuwe na majawabu ya matatizo ya Watanzania. Hatuwezi kuwa watu ambao tumekaa na majibu. Aliniambia Mheshimiwa Yahaya Nawanda, mkuu wa mkoa wa Simiyu, rafiki yangu, tuwe na majawabu. Majibu ni njoo kesho, majibu nashughulikia. Majawabu Mheshimiwa Jenjeri ni shahidi. Tumeweka kliniki pale ya Bunge, amepata hati zake 5, nyingine alikuwa anashughulikia kuanzia 2010, amezipata hapa leo. Alikosa tu muda wa kuchangia. Lazima tuwe na majawabu. Ndio ile to do list aliyenifundisha baba yangu. Uweke malengo yako, uweke matokeo. Mheshimiwa Spika, haya matano yanatumika kwenye corporate world. Humu kwenye serikali tumeongeza la sita, la integrity.
Lazima tufanye kazi yetu kwa uadilifu. Mheshimiwa Spika, maneno matakatifu ya Mungu toka kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwani hiyo rushwa upofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Mheshimiwa Spika, ukifanya kazi hii hasa ya ardhi, sina nia ya kuencourage sekta nyingine. Ukifanya bila integrity utapofuka macho, na ukipofuka macho maneno ya wenye haki utayapotoa. Utajikuta unayasikia wewe, huwezi kupata tena ule uwezo wa kusikia, kwani macho yako yamepofushwa. Mheshimiwa Spika, nithibitishie bunge lako, tumedhamiria kufanya kazi. Wizara ya Ardhi tumedhamiria kufanya kazi. Waheshimiwa wabunge hapo wamesema wengi kwamba ardhi ni rasilimali muhimu sana. Kilimo kinafanyika kwenye ardhi, mifugo kwenye ardhi, maliasili ni ardhi, maji na vyanzo vyake ni ardhi, mazingira ni ardhi, madini ni ardhi, miundombinu na nishati zote zinapita kwenye ardhi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wameshauri sana kwamba wizara hii ni sekta mtambuka na tufanye kazi kwa kushirikiana. Nithibitishie bunge lako tukufu, tunashirikiana sana ndani ya serikali, wizara zote zinazohusiana na ardhi tunashirikiana, na kama mlisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Bashe hapa, ndani ya bajeti ya kilimo ametenga shilingi bilioni 5 kwa ajili ya upimaji wa ardhi za mashamba, na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa mifugo, Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini, Mheshimiwa Angela Kairuki na mawaziri wengine wote, tukiratibiwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Condester Michael Sichwale ametukumbusha maneno ya msingi sana ambayo baba wa taifa aliyasema mwaka 1958. Ni maneno marefu, sina haja ya kuyarudia, lakini yako kwenye Hansard. Baada ya uhuru, Mwalimu Nyerere aliamua kidhati kabisa kuondosha umiliki wa ardhi kwa utaratibu wa freehold, akaleta umiliki wa ardhi kwa utaratibu wa leasehold mwaka 63. Lakini kama haitoshi, mwaka 1969 akaweka utaratibu wa right of occupancy. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako, bado misingi aliyotuwekea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iko pale pale. Ardhi yetu yote nchi hii, kilomita za mraba 948,132 zinamilikiwa kwa pamoja na umma wote wa Watanzania milioni 61.7. Na wale wenzangu na mie tunapata haki ya kuoccupy, right of occupancy. Tunapata haki ya kuoccupy ardhi ambayo inamilikiwa na Watanzania wote. Na mdhamini wa ardhi hii ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, ardhi yetu imegawanyika kwenye makundi matatu, alisema Mheshimiwa Lekaita akichangia. Ipo ardhi ya jumla kwa sasa ni 10%, ipo ardhi ya vijiji kwa sasa ni 57%, na iko ardhi ya hifadhi na sasa ni 33%. Na bunge hili limetunga sheria 13 ambazo zinasimamia sekta ya ardhi. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wote tunaotumia ardhi tunatumia ardhi ya Watanzania, ndiyo maana tunapashwa kulipia kodi ya pango la ardhi. Mheshimiwa Spika, kodi hii tunawalipa Watanzania, kodi hii tunawalipa wamiliki wa ardhi kwa sisi kutupangisha kuitumia. Mheshimiwa Spika, nilisema kwenye hotuba yangu tumeanzisha kampeni ya ulipaji wa kodi ya ardhi, na Mheshimiwa Spika, yuko mbunge amechangia leo, aliomba sana tukianza operation tuanze na watu wakubwa wakubwa, tusianze na watu wadogo. Mheshimiwa Spika, kampeni hii imeitikiwa vizuri sana. Wakati nakuja kuwind up hoja yangu hapa, nimeletewa orodha ya viongozi. Mheshimiwa Spika, nikupongeze, umelipia kodi ya pango la ardhi. Ungeniweka katika wakati mgumu sana tunapoanza zoezi. Lakini Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie, Wabunge wa bunge lako mpaka leo ninavyozungumza na muda bado upo, 96% wamelipia kodi ya pango la ardhi. Niwaombe waheshimiwa wabunge ambao hawajalipa walipie kodi ya pango la ardhi. Hawanilipi mimi wala hawalipi Wizara ya Ardhi, wanawalipa Watanzania ambao ndio wamiliki wa kodi ya ardhi, na fedha hii wataitumia kwenye huduma zao za jamii ambazo zipo majimboni mwenu. Mheshimiwa Spika, mdogo wangu Diamond Platnumz alikuwa amesafiri na alijua nimepania kuanza na yeye. Leo ameenda kulipa kodi zake za pango la ardhi. Maana niliwaelekeza wataalamu wangu, tukianza tuanze kama bunge lilivyoshauri. Tuanze na wale watu ambao jamii inawaangalia ili watu wajue kwamba sheria ni msumeno. Mheshimiwa Spika, nitumie bunge lako tukufu kuwaomba wananchi wa Tanzania kulipa kodi ya pango la ardhi, kuwalipa Watanzania ambao ndio wamiliki wa ardhi yao. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wamechangia kwenye maeneo mengi na yote ni muhimu. Nitaanza na yale ya jumla na baadaye nitaenda kwenye yale maeneo moja moja. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo twende tukatende haki ya Watanzania kwenye ardhi. Mheshimiwa Spika, naomba nimnukuu. Mheshimiwa Rais alituelekeza, simamieni haki za watu kwenye ardhi, ndiyo msingi wa kila kitu. Ardhi ndiyo utajiri wa wananchi na kila kitu ni ardhi. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, jambo la haki ni jambo la Mwenyezi Mungu. Maandiko matakatifu toka kitabu cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 3, neno la Mungu linatueleza, Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mwokoeni mkononi mwa mdhulumu yeye aliyeibiwa. Mheshimiwa Spika, kitabu cha Isaya mlango wa 32 mstari wa 17 kinasema, matunda ya haki yatakuwa amani na matokeo ya haki yatakuwa utulivu na matumaini milele. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwenda kuwatendea Watanzania haki yanalenga kuingiza matumaini kwenye mioyo ya Watanzania, yanalenga kudumisha amani na utulivu kwenye taifa letu, hasa kwenye rasilimali hii muhimu ya haki. Mheshimiwa Spika, kila siku asubuhi tukiingia hapa bungeni tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Na kwenye dua lile yako maneno yanasema, Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Mheshimiwa Spika, swala la haki ni swala la kimungu na serikali inapaswa kusimamia haki za watu na bunge hili linapaswa kusimamia haki za watu. Mheshimiwa Spika, niwapongeze waheshimiwa wabunge wote waliochangia. Wote mmezungumza haki ya wananchi wenu, haki za mipaka, haki za vijiji, haki za wakulima, haki za wafugaji, haki za mijini. Na Mheshimiwa Spika, nikuahidi katika kipindi chote nitachotumika kwenye wizara hii nitasimamia haki bila kumwonea mtu yoyote, na tutafanya hivyo kwa maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu ambaye si tu tutaishi hapa duniani, lakini mbele za haki tutaenda kukuta hesabu yetu. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya ardhi. Serikali imefanya kazi kubwa. Nimeeleza hatua mbalimbali toka kipindi cha uhuru wa nchi yetu, hatua za baba wa taifa, serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimeeleza hatua na wengi hapa wamechangia, serikali za hayati Alhaji Hassan Mwinyi ambaye ndiyo baba wa mageuzi ya kiuchumi na kisiasa nchini kwetu. Yeye ndiyo alileta sera ya ardhi na imechangiwa vizuri hapa leo. Serikali ya Mzee Benjamin William Mkapa ndio ilikuja na sheria ya ardhi namba 4 na namba 5. Serikali ya Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli na sasa serikali ya awamu ya 6. Lakini Mheshimiwa Spika, bado kuna matatizo, lazima tukiri.
Ipo migogoro ya mipaka, migogoro ya mirathi, migogoro ya dhuluma, migogoro ya uvamizi. Wako watu wenye nguvu wanavamia wanyonge, lakini wakati mwingine wako hata wananchi na wenyewe wanavamia maeneo mbalimbali yaliyopimwa. Yako migogoro inasababishwa na viongozi, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji na viongozi wengine wa kisiasa. Lakini Mheshimiwa Spika, limezungumzwa hapa swala la double allocation. Yako migogoro inayosababishwa na watumishi wa sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, wako watumishi wengi sana waadilifu, wengi sana waadilifu. Lakini lazima tukiri, wako watumishi wachache ambao nao wanasababisha migogoro. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Contesta alieleza vizuri hapa na Mheshimiwa Chumi ameelezea historia ya hapa Dodoma. Zipo historia za utawala wa ardhi hapa Dodoma toka enzi ya CDA na sasa halmashauri ya jiji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rwamgaza amezungumza hapa, lakini naomba kusema matatizo aliyoyapata yeye na Mheshimiwa Agnesta hapa halmashauri ya jiji ya Dodoma amewasemea wengi humu ndani. Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini. Sasa umekaa kwenye kiti, wewe mwenyewe ni mhanga wa vitendo vya baadhi ya watumishi wa jiji la Dodoma kwenye sekta ya ardhi. Yuko mheshimiwa waziri mmoja hapa, naye ni mhanga. Wako manaibu waziri 6, nao ni wahanga. Wako wabunge zaidi ya 30 na taarifa, na wenyewe wamepata madhara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliunda tume ya kuchunguza utendaji wa sekta ya ardhi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitupa maagizo Wizara ya Ardhi, twende tukatafute njia bora zaidi ya kufanya land administration kwenye jiji la Dodoma ambalo ndio makao makuu ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu, inatosha. Wananchi wengi wanapata madhara. Mtu anapewa kiwanja leo, anaanza kulipia, akija mtu akikipenda anapewa invoice ya siku za nyuma, analipishwa hicho kiwanja. Yule mwananchi akija anakuta mwingine ametengenezewa hati. Mheshimiwa Spika, tumeamua rasmi ndani ya wizara kufunga masijala ya ardhi pale kwenye halmashauri ya jiji ya Dodoma. Mheshimiwa Spika, pale Dar es Salaam tulichelewa. Vitendo vya double allocation vilitokea sana Dar es Salaam na mpaka leo tunaishi navyo. Lakini mwaka 2018 Waziri wa Ardhi Mheshimiwa William Wangingombe Lukuvi, ambaye bado ni mwalimu wetu sisi, alifunga pale masijala ya halmashauri ya jiji. Leo tunafanya administration ya ardhi pale ofisi ya kamishna msaidizi na shida zote zimepungua. Waheshimiwa wabunge, mmeona mfumo tuliofunga Dar es Salaam, leo mko hapa Dodoma na mmepata hati zenu hapa kwenye viwanja vya Bunge. Kesho asubuhi saa 1 katibu mkuu namwelekeza, tutaamkia pale ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dodoma na watumishi wote wanaohudumu kwenye wizara hii ya ardhi pale halmashauri ya jiji kufikia saa 1:30 muwe mmeripoti kwa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dodoma. Hapa Dodoma tutakuwa na masijala moja. Halmashauri ya jiji kwa mujibu wa sheria za mipango miji itabaki na mamlaka yake kama planning authority, na sisi wizara tutaisaidia kutekeleza majukumu yake, lakini land administration itafanywa kwenye masijala moja, na tutaanzisha uchunguzi wa kuhakikisha wale wote walioathirika wanapata nafuu ya athari zao ili kero hii iweze kuisha. Mheshimiwa Spika, tumejipanga wizarani. Tunayo mikakati ya muda mfupi, tunayo mikakati ya muda wa kati na tunayo mikakati ya muda mrefu. Mikakati ya muda mfupi, Mheshimiwa Spika, ndiyo kliniki za ardhi tunazozifanya maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, Dr. Mollel angesimama hapa angesema, na ninyi ni mashahidi, kliniki za afya zinafanyika kwenye magonjwa ambayo yamezidi. Magonjwa madogo madogo kama homa na nini, unaenda kwenye hospitali ya kawaida. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari yanawekewa kliniki maalum. Sasa kazi ya migogoro ya ardhi imekithiri, na ndio maana tumekuja na kliniki za ardhi. Kwa Mheshimiwa Spika, tutaendelea na kliniki hizi kama mikakati ya muda mfupi. Mheshimiwa Spika, dhuluma Matapeli kwenye ardhi wamekithiri na lazima tuende tukawasikilize wananchi wetu. Lazima tuende tukawasikilize, tuwatatulie matatizo yao. Mheshimiwa Spika, alichangia hapa Mheshimiwa Kunambi na akaelezea muhimili wa mahakama, katiba inavyotaka kufanya kazi ya kusimamia haki. Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaheshimu katiba na inaheshimu mahakama. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali hii, bunge hili la kwako na mahakama, kote kuna binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika. Hata mimi waziri wa ardhi, kuna wakati nitafanya maamuzi, mtu mwingine ana haki ya kuyaangalia akasema maamuzi haya Mheshimiwa Waziri hayakuwa sahihi. Mheshimiwa Spika, mahakama yetu inafanya kazi nzuri sana sana. Pale Kariakoo, mtaa wa Kongo, kuna kesi maarufu ya familia ya Pazi imekwisha na wamepata haki yao na mliona tumeenda kuwakabidhi jengo lao. Lakini kesi ile imechukua miaka 26. Miaka 26 familia ile inapambana kupata haki yake ambayo hata waheshimiwa wabunge hapa ambao hawajasoma sheria ukiwaonyesha shauri lile watakwambia haki yao wangeiona miaka 26 iliyopita. Mheshimiwa Spika, wewe ni daktari wa sheria. Civil Procedure Code inatuelekeza kwenye Order 43 Rule namba 2 kwamba maombi yote mahakamani yatawasilishwa kwa chamber summons na affidavit. Haya hapa Mheshimiwa mbunge umsimamisha kuandikia chamber summons na affidavit. Hivi ile familia Mwananyamala mlioiona kwenye kipindi cha Maimartha cha ICU, kuna mtu pale wa kuandika chamber summons na affidavit? Inabidi atafute wakili. Na Mheshimiwa Spika, mawakili nao ni binadamu. Wako mawakili wenzetu wengi waadilifu wanaofanya kazi nzuri ya kutetea wateja wao, lakini wako mawakili wanaoingiza wateja wao kwenye matatizo na kukosa haki zao. Mheshimiwa Spika, there is a legal maxim inasema those who come into just should come with clean hands. Leo Mheshimiwa Kanyasu amesema hapa, sheria inataka watu wanaokwenda mahakamani kutafuta haki waende na mikono misafi, lakini wako matapeli wanaogushi nyaraka, wanafungua mashauri. Amesema hapa Mheshimiwa Kanyasu, yuko mtu anachukua ramani ya kugushi anapeleka mahakamani na anaipelekea mahakama hii inayotenda haki impe haki kwa kutegemea nyaraka zile ambazo sio sahihi, na yule mwananchi mnyonge anaenda kumpora haki yake hana taarifa kuna kesi, hana uwezo wa kujitetea. Mheshimiwa Spika, tutasimamia haki za wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, Civil Procedure Code Order 37 inaelezea vigezo vya kutoa interlocutory orders na inaelezea vizuri kabisa. Waheshimiwa bunge wanapata fursa kwenda kusoma, lakini tumeona watu wenye nguvu wanaenda na ile interlocutory orders ina sababu zake kubwa, kupunguza hasara, mtu asivunjiwe nyumba, mnada usifanyike, na imesema pale kwamba serikali haitozuiwa kutekeleza majukumu yake. Lakini watu wenye nguvu, wenye ufundi wa kisheria, wakati mwingine wanakwenda mahakamani kuzuia haki ya mwananchi mwenye nyaraka halali kabisa za umiliki wa ardhi ili asipate haki yake. Mheshimiwa Spika, tutasimamia haki na tuko tayari wakati mwingine kutofautiana na baadhi ya maamuzi kwa sababu tunasimamia haki bila kumwonea mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, kuna kesi moja imefanyika pale Dar es Salaam. Yuko tapeli mmoja wa ardhi alichukua hati ya mzee mmoja aitwa Mwenye Mvua pale Mbezi Beach. Amekaa na ile hati zaidi ya miaka 10. Yule mzee amepambania hati yake mpaka amefariki dunia. Wamebaki warithi wake wanaye, wanapambania hati yao. Akaja kwetu, tukampatia wale warithi, tukampa notice yule tapeli, hakurejesha hati. Tukawapatia wale warithi duplicate title, wakagoa, wakaendelea, wakapata wateja wao, wakawauzia. Yule tapeli akaenda mahakamani kufungua shauri. Mheshimiwa Spika, jaji aliyosikiliza kesi ile mwaka 2015 ndio aliyokuwa wakili aliyeattest document za mzee Mwenye Mvua Kwenda kuvunja nguvu ya kisheria, power of attorney ya tapeli yule aliyofanya kwa forgery, na akakutwa na forensic ya jeshi la polisi kwamba amefoji, na akapelekwa mahakamani, na kule yule tapeli akashinda na amefoji nyaraka. Jaji aliyekuwa wakili aliyetest nyaraka za mzee Mwinyimvua kwenda kuondoa utapeli ule, kaja kuwa jaji, anasikiza kesi ya tapeli, atakwenda kuonea wale mayatima, wale warithi wa yule mzee marehemu wa watu. Mheshimiwa Spika, tumeshafungua mimi binafsi, maana mwisho ameanza kuwaita watumishi wa ardhi, ambao sheria na mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa, inataka mtumishi wa serikali akifanya kazi afanye kazi kwa kuitetea serikali na atatetewa na mwanasheria mkuu wa serikali. Jaji anaita watumishi kwa majina yao, anawaharasi wale watumishi. Mheshimiwa Spika, hii vita nimeinunua mimi mwenyewe. Nimeandika barua kwa waziri wa sheria na katiba. Hakuna mtu nchi hii yuko juu ya sheria. Majaji nao wanayo kanuni zao za maadili. Tunataka tuone kama kile kilichofanyika ndio maadili ya utaratibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alikuja kutufungulia kliniki ya ardhi na alitoa maelekezo kupitia Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba masuala ya ardhi, ya utapeli wa ardhi una jinai ndani yake. Ambacho tumefanya marekebisho kwenye sera ya ardhi ni pale tu kuongeza ile trespass of land kuja kuwa criminal. Lakini Mheshimiwa Spika, Penal Code sura ya 60 ukisoma kifungu cha 333, forgery, kugushi nyaraka ni kosa la jinai. Ukisoma kifungu cha 302, kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, false pretense, ni kosa la jinai. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yake, lakini tunamshukuru sana Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, anaunga mkono jitihada hizi. Mmeona matapeli papa pale Dar es Salaam wameanza kwenda mbele ya vyombo vya sheria. Hatutachoka mpaka haki za wananchi zipatikane. Na Mheshimiwa Spika, bunge hili limetunga sheria sura ya 113. Moja ya njia za kupata ardhi haikuorodheshwa kwenye sheria ile ambayo bunge hili tukufu limetunga, kwamba unaweza kupata ardhi kwa kupata expert judgment ya kunyaraka za kugushi eti ukaleta kwa msajili wa hati ukapata ardhi. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kufanya kazi ndani ya serikali na kushirikiana na wenzetu wa muhimili wa mahakama kuhakikisha wananchi wanapata haki zao. Na Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako, tutaendelea na kliniki hizi mpaka ugonjwa huu wa migogoro ya ardhi utapopungua na kuisha kabisa kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Tunaendelea kuwaomba waendelee kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, waendelee kushirikiana na makamishna wasaidizi wa ardhi wa mikoa yote ya Tanzania bara, waendelee kushirikiana na maafisa maendeleo ya ardhi wa wilaya zote kufanya kliniki. Na sisi wa Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ile kliniki kubwa ambayo sisi viongozi wa wizara wenyewe tunahudhuria. Na Mheshimiwa Spika, sasa safari hii tulikuwa tumefanya kidogo yale mliokuwa mnayaona Mheshimiwa Cosato, itabidi uongeze bando. Ile ilikuwa ni 10% tu unayoiona. Tulikuwa tunaogopa kidogo, tunaweza kuja hapa kwa wawakilishi wa Tanzania, labda mmelipokea vibaya. Pongezi zenu zimetuongezea nguvu kwamba mnayoyasema ni pongezi za Watanzania. Tunaenda kuongeza kasi, na sasa kliniki hii itaenda kila mahali. Kliniki hii sasa, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni kliniki rasmi na itajulikana kama Samia Ardhi Clinic. Tutakwenda, waziri atakwenda, naibu waziri atakwenda, tutakwenda kusikiliza Watanzania na tutakwenda kuwafuta machozi Watanzania wote waliodhulumiwa. Wito wangu ni kwa Mtanzania yoyote ambaye anajua amemdhulumu mtu wa ardhi, mtu ana hati yake, wewe umeingia tu kwa sababu una nguvu, arejeshe mapema kabla hatujaja. Tutakuja na niwathibitishie kampeni hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tutakuja na Mheshimiwa Spika, kuna maeneo tunakiri tumekosea. Wako watu tumefanya kazi hii in camera, hamjayaona, na wako watu tumewaagiza kistaarabu, wengi wao wametoka wametusema, wameona kama hatujawatendea haki. Safari hii tutaenda kufanya kama yale mengine mnayoyaona.
Tutaenda na kipila. Wa Mung'anda wataenda Mung'anda, hatua za kisheria zitachukuliwa, kila mtu atapata haki yake, lakini wale wote wenye jinai sheria itachukua mkondo wake. Lakini Mheshimiwa Spika, alisema hapa Mheshimiwa Kanyasu, kliniki hii vile vile ni elimu, ni darasa kwa watumishi wetu wa ngazi za mikoa na ngazi za wilaya, ili yale tunayoyafanya viongozi wakuu wa wizara tukiondoka na wao waendelee kuyafanya ili kazi hii iwe endelevu. Mheshimiwa Spika, katika hatua za muda mfupi tumeunda mikoa maalum ya ardhi. Pale Dar es Salaam tumeunda mkoa maalum wa ardhi Kinondoni, Ilala, Ubungo, Temeke, Kigamboni. Kuunga mkono jitihada ya Dr. Samia Suluhu Hassan za uwekezaji tumeunda mkoa wa uwekezaji. Lakini kwenye majiji makubwa Mbeya, Mwanza, kote tumeunda mikoa. Lakini Mheshimiwa Mwarami amesimama hapa, Pwani ya Kaskazini tumeunda mkoa maalum na Pwani ya Kusini. Lakini tumeendelea kufanya kazi ya kuboresha utendaji, na kama nilivyosema hapa Dodoma na pale Dar es Salaam tunaongeza uwezo wa ofisi ya waziri wa kufanya kazi ili kuwapunguzia wananchi mzigo. Sababu mwananchi wa Dar es Salaam anapomfuata waziri Dodoma na wataalamu wamewacha Dar es Salaam, hawezi kupata suluhu ya tatizo lake. Kwa pale Dar es Salaam wananchi watapata huduma wakati wote, Dodoma watapata wakati wote, na maeneo mengine tumeendelea kuwasihi wananchi watumie ofisi za makamishna wasaidizi wa mikoa kama maeneo ya kupata huduma. Lakini Mheshimiwa Spika, tuliagiza tarehe 13 ya mwezi wa 4 kwamba watumishi wote mikoani watekeleze majukumu yao. Hatuwezi kuwa na maafisa ardhi, maafisa mipango miji, wapima wamerundikana maofisini na miji yetu inaendelea kuharibika. Lazima watoke. Tumeelekeza wakae ofisini siku ya Jumatatu na Ijumaa, lakini siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamis waende wakafanye kazi zao za kitaalamu. Na nimeelekeza kwenye ziara zetu viongozi tutakagua logbook zao, watuambie wamefanya kazi gani katika kipindi ambacho tumetoa maelekezo haya. Mheshimiwa Spika, yako masuala ya migogoro ya mipaka. Mheshimiwa Makoa, Mheshimiwa Lekaita, Mheshimiwa Kakunda, Mheshimiwa Francis Isaac amechangia na Mheshimiwa Gezabuke. Tutaendelea kushirikiana na mamlaka nyingine, Ofisi ya Rais TAMISEMI, katika kuondoa migogoro hii ya mipaka ya kiutawala. Viko vijiji vingi vina migogoro ya mipaka, ziko wilaya nyingi zina migogoro ya mipaka, lakini lazima tukiri kwamba viko vijiji vimesajiliwa ndani ya hifadhi, viko vijiji vimesajiliwa na vimeoverlap upimaji wake. Tutaendelea kushirikiana, na kwa kuwa tutafanya ziara nchi nzima, tutafanya kazi ya kujitahidi kutatua matatizo hayo, na Mheshimiwa Spika, niahidi bunge lako tutafanya kazi hiyo kwa uadilifu wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imefanya marejeo ya sera ya ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023. Natumia fursa hii kumtoa hofu Mheshimiwa Simai. Hatujafuta sera ya ardhi ya mwaka 1995, tumeifanyia maboresho. Na wakati nazungumza nilimuona daktari wa falsafa Dr. Ali Bashiru Kakurwa akipiga makofi. Nimejua alikuwa na shaka ya mchakato wa maboresho wa sera hii. Sera ya ardhi iko pale pale. Tumeongeza matamko toka matamko 46 mpaka matamko 67. Tumeongeza malengo makuu toka malengo makuu 8 mpaka malengo makuu 16, lakini misingi ya sera ile ikiwemo ile tuliyosema hapa ya ardhi yetu kumilikiwa na umma wa Tanzania bado iko pale pale. Mheshimiwa Spika, niombe kuliambia bunge lako, katika sera hii ambayo imepitishwa mwaka 2023 na Daktari Samia Suluhu Hassan, haki za wanawake zimeenda kulindwa. Mheshimiwa Spika, sera ya ardhi ya mwaka 1995 ilitambua haki za wanawake hasa kwenye mirathi, lakini ziliongeza maneno mila na desturi zitazingatiwa. Mheshimiwa Spika, watu wanapotaka kumdhulumu mwanamke nchi hii, watu wanapotaka kumdhulumu mjane mirathi yake, ndio mila na desturi zao watazikumbuka. Leo nilikuwa naongea na Profesa Ndakidemi, ana shahada ya uzamivu, ana watoto 6, mwenye elimu ya chini ana digrii ya uzamili. Mmoja kaoa Mhehe. Unaenda kumiliki ardhi Mikocheni Dar es Salaam, unamiliki ardhi Kisasa, alafu unataka mirathi yako ifuate mila na desturi. Ukitaka mila na desturi ungebaki kule Kibosho.
Ukae na kiamba chako, uishi maisha ya kijijini na maisha ya kimila, ili ukitaka mambo ya mila na desturi tukuelewe. Sera ya ardhi mapitio 2023 inaenda kulinda maslahi na haki za wanawake wamekuwa wakidhulumiwa kwenye mirathi kwa kisingizio cha mila na desturi, wakati ni dhahiri maisha tunayoishi si maisha ya mila na desturi. Mheshimiwa Spika, kazi hii ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi naomba Waheshimiwa Bunge muendelee kutuunga mkono, na tumetoa maelekezo wasimamizi wa mirathi ni marufuku kuuza mali za warithi. Nimeelekeza wasajili wote wa ardhi nchi nzima, kazi ya msimamizi wa mirathi ni kupeleka majina ya warithi ili msajili awaingize kwenye usajili wa ardhi, ili wakitaka kuuza wauze ardhi yao wao wenyewe. Ukisoma hati ya jina la msimamizi wa mirathi imeandikwa kabisa as legal representative wa marehemu, lakini imekuwa ni desturi ya watu kuuza mali za marehemu kwa kisingizio cha usimamizi wa mirathi. Na iko hukumu moja, Mheshimiwa Spika, ya Mahakama ya Rufaa pale Tabora imeondosha kile kilichokuwa kinaitwa beneficiary consent, maana ilikuwa msimamizi akiuza lazima warithi waridhie. Hukumu ya Mahakama ya Rufaa imeondoa warithi kutoa ridhaa ya kuuza. Tukienda hivi, mayatima watadhulumiwa kwenye nchi hii na watu waliopewa kazi ya kusimamia mirathi. Mheshimiwa Spika, uvamizi, tutaendelea kulinda haki za ardhi na haki halali za ardhi. Kila mwenye hati yake tutailinda na tutahakikisha tunaendelea kupiga vita uvamizi ili kila mtu apate haki ya ardhi. Mheshimiwa Nkenge, nitakuja Bagamoyo na waheshimiwa wote walioomba hapa kufanya ziara kote tutafika. Mheshimiwa Spika, tunafanya marekebisho ya tangazo la serikali namba 7 la mwaka 2001 kwa zile nyaraka za mauziano ya ardhi. Nilipiga marufuku wenye viti wa mitaa kushiriki mauzo ya ardhi, maana wenye viti wa mitaa wamejigeuza makamishna wa viapo, wanafanya kazi ya mawakili. Mawakili wana utaratibu wao wa kazi. Wakili akishuhudia utiaji saini anashuhudia biashara watu wawili. Mwenyekiti wa mtaa sio wakili. Tunaenda kurekebisha nyaraka za mauzo ya ardhi mitaani ili mwenyekiti wa mtaa akishuhudia yale mauzo ashuhudie kwamba anamfahamu muuzaji na anathibitisha ardhi ile ni ya muuzaji, ili siku ile mnunuzi akiona ametapeliwa na mwenyekiti wa mtaa huyu awe ni mmoja atayeshirikiana na muuzaji katika kwenda kupata mkono wa sheria. Lazima tuokoe Watanzania wetu wanyonge wanaotafuta riziki yao kwa tabu, wanaishia kwenda kuuziwa ardhi. Hii double location ya Dodoma inayofanyika na kwenye mitaa inafanyika. Mheshimiwa Spika, hili litaenda pamoja na wenyeviti wa vijiji. Sheria namba 5 kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 5 kinatoa mamlaka ya ardhi ya vijiji kwa mkutano mkuu wa kijiji na si kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji hana mamlaka ya kuuza ardhi. Kama kuna mtu kanunua ardhi kwa mwenyekiti wa kijiji, tukimkuta atakuwa ametapeliwa. Tunaenda kufanya marekebisho ya sheria, sera ya ardhi ishakamilika, kwenda kuingiza kamishna ili aangalie maslahi ya wananchi wa Tanzania kwenye ardhi ya kijiji na kuepusha wenyeviti wa vijiji ambao wanauza ardhi ya wanakijiji. Ile hoja ya Mheshimiwa Contesta Michael Sichwale ya wanakijiji ama viongozi wa vijiji kuuza ardhi na wananchi wa Tanzania, kwa hotuba ya Mwalimu Nyerere, tusipokuwa serious tutatengeneza taifa la watu ambao watawatumikia wengine wenye ardhi kubwa na wao kukosa ardhi. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka mambo ya muda wakati, cha kwanza ni mfumo wa TEHAMA. Mheshimiwa Kunambi alichangia hapa na alisema mfumo wa ILMIS. Mheshimiwa Kunambi ni mwanasheria mwenzangu, ila mimi Mheshimiwa Spika, degree yangu ya kwanza inaitwa Bachelor of Science in Electronic Science and Communication. Ndio shahada pekee ya mifumo ambayo kompyuta inashughulikiwa kwa mbele kwenye software, inashughulikiwa kwa nyuma kwenye hardware na kwenye mawasiliano. Kwa hiyo anavyosema Mheshimiwa Kunambi ILMIS, ILMIS ni kama kusema Toyota, ni aina ya gari. Tunaenda kuunda mfumo wa kisasa kabisa utaofanya management ya ardhi nchi hii, na tayari timu ya vijana iko pale Arusha, na ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na ni maelekezo yake kuhakikisha sekta ya ardhi inatawaliwa vizuri. Lakini kupanga, kupima na kumilikisha, KKK yamesemwa vizuri sana hapa na naibu waziri amesema. Kupanga matumizi bora ya ardhi vijijini, Kupanga maeneo, wataalamu wetu wafanye kazi, pa kupanga wapame, pa kupima wapime, pa demarcation wafanye demarcation. Kuna upimaji mwingine unahitaji hata vifaa, wafanye kazi hiyo. Na nimpongeze Mheshimiwa Bashe, ametenga fedha, lakini tumefanya marekebisho ya kanuni GN namba 91 kwa kufanya mabadiliko ya maeneo ya wazi. Waheshimiwa Bunge wamesema hapa, tumeongeza mchakato, mkutano wa mtaa utahusika na kamati za usalama za wilaya zitahusika. Tunataka maeneo ya wazi yalindwe, tunataka mabadiliko ya matumizi yasimamiwe. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila mtu akiamka akitaka kubadilisha matumizi anabadilisha matumizi. Lakini Mheshimiwa Deo Mwanyika aliwahi kuuliza swali hapa bungeni na Mheshimiwa Bashe nimesema tunashirikiana, tunafanya marekebisho ya GN namba 93 ili wananchi wanaolima kwenye maeneo ya miji waweze kulima kwa furaha, na kile kikomo cha eka 3 tumekiondoa. Mheshimiwa Spika, nimepokea hoja ya jiji la Mbeya, ni kuahidi jiji lile tutaifanyia kazi kupitia mradi wa LTIP. Mheshimiwa Suma amesema vizuri, tutahakikisha na nikuahidi Mheshimiwa Spika, bajeti hii ikimaliza kupita, eneo tutaanza nalo, tutaanza na jiji la Mbeya. Tutaanza na jiji la Mbeya, Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa ambayo dunia imekupa wewe, lakini kwa heshima kubwa ambayo wabunge wa bunge hili wanayo kwako, tunataka tutengeneze sura nzuri ya jiji lile, maeneo yote ya Ring Road yapangwe, yapimwe, tuwe na jiji la kisasa, ubaki na legacy katika miaka yako 20, 30, 40, 50 utayokuwa mbunge wa Mbeya mjini, uache jiji la kisasa. Na Mheshimiwa Spika, kazi hii tunaahidi tutaifanya. Mheshimiwa Spika, hoja ya mashamba. Mheshimiwa Spika, pamoja tutaendelea kulinda haki za kumiliki, lakini hatutoruhusu Watanzania wazawa na wageni kumiliki maeneo makubwa ya ardhi kwa kisingizio cha umiliki na wasiyatumie, na waishie kuwakodisha Watanzania na kuwageuza wao feudalism ndani ya ardhi yao. Mheshimiwa Spika, tunashirikiana na Wizara ya Kilimo, tutakagua mashamba, mwenye haki yake atapata haki yake, na pale ambapo hakuna uzalishaji hatutosita kubatilisha matumizi na kuwapa wenye uwezo ili ardhi hiyo iweze kuzalisha na wananchi waweze kufanya kazi. Hii inaenda sambamba na hoja ya dadangu Halima James Mdee. Mheshimiwa Halima amezungumzia shamba la DDC. Mheshimiwa Halima, tutakwenda kuwasikiza wananchi wale. Hatuwezi kuwa serikali ambayo tunakubali kuna haki ya karatasi, lakini lazima tusikilize na haki nyingine, tutumie busara. Mheshimiwa Halima amezungumzia hekima, Mheshimiwa Tawida ameniomba nimwombe Mwenyezi Mungu hekima, Mheshimiwa Hokororo ameelezea swala la hekima. Lazima tunapofanya kazi za kutenda haki hasa ya watu wengi, Mheshimiwa Rais ametuelekeza wananchi wasipate taharuki, tutumie hekima na busara kutafsiri sheria. Tusitumie busara kuvunja sheria, bali tutafsiri sheria kwa hekima na busara. Mheshimiwa Spika, hoja ni nyingi. Kuna hoja ya uthamini. Tumetoa waraka namba 1 wa mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, tutakuwa wakali Wizara ya Ardhi. Kwa mtu yeyote ndani ya serikali anayetaka kuwa na mradi ahakikishe kabla ya kutoa maeneo ya wananchi anazo fedha za kulipa fidia. Mheshimiwa Spika, unakuta kule mkoani au wilayani afisa tu wa serikali ameamua kuwa na mradi, anatoa maeneo ya watu, hata mkoani hawajui, wizara yake haijui, mpaka ije kujua ni miaka 3 4, waje kuomba fedha hapa, mpaka zitengwe miaka 5 6, wananchi wanateseka. Tumetoa waraka namba 1 wa mwaka 2024 kulinda wananchi wetu. Katiba yetu ibara ya 24 ibara ndogo ya pili inataka wananchi wamiliki mali na tulinde umiliki wao. Mheshimiwa Spika, hoja hiyo amezungumzia Mheshimiwa Magesa ya surface right versus mining right. Tunafanya kazi na Mheshimiwa Mavunde kuweza kuhakikisha jambo hili na lenyewe linafanyiwa kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, nikaribia kumalizia, naomba niliambie bunge lako, sifa na pongezi mlizotupa ni waahidi hazitotulevya wala hatuwezi kuzichukulia poa. Mheshimiwa Spika, sifa na pongezi tulizopewa na waheshimiwa wabunge tumechukua kama deni. Mheshimiwa Spika, ni ahidi, dawa ya deni kulipa, na usiku wa deni hauchawii kucha. Tutahakikisha tunalipa sifa hizi kwa kuwafanyia kazi waheshimiwa wabunge na wananchi wa Tanzania kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Kanyasu. Tutakuja kwenye jimbo lako Mheshimiwa Agnesta amesema kule mkoa wa Pwani tutakuja, wala wananchi wa Segerea, maeneo yote. Mheshimiwa Condester, lile shamba tutakuja. Niwaambie waheshimiwa wabunge, hizi suti tutavaa hapa bungeni. Tukimaliza budget, Mheshimiwa Spika, tutavaa buti na jeans, tutakwenda kule wananchi wanakopata shida. Wizara hii Mheshimiwa Rais sio wizara ya kwenda nje ya nchi. Kwenda nje ya nchi ni kazi ya Wizara ya Mambo ya Nje. Sisi wizara yetu tutakwenda kule wananchi walipo. Ndiyo dhamana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa Wizara ya Ardhi. Wala hatutochoka, tutakuja na itakuwa ndio malipo ya deni hili ambalo mmetukopesha kwa kutupa sifa hizi. Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru vyombo vyote vya serikali na serikali nzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mawaziri wote wamekuwa wakitupa support. Nimeeleza hapa Mheshimiwa IGP amekuwa akitusapoti, na Mheshimiwa Spika, niwathibitishie tutafanya kazi hii. Mheshimiwa Lucinda aliongelea swala la ulinzi. Mheshimiwa Spika, Zaburi ya 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Mungu linasema, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mheshimiwa Spika, niwashukuru waheshimiwa wabunge wote waliotuombea baraka za Mungu. Niwahakikishie vilio na machozi ya Watanzania tunayoyafuta ndiyo ulinzi mkubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie, yuko mtu mmoja aliandika kwenye mtandao, hii nchi sio ya kuchukuliana poa. Msituone Kariakoo tunazurura, sio kila mtu pale machinga, wengine wako kazini. Jichanganye, utaona nguvu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Pale napo vijana wa Kizimkazi wapo na hapa ipo. Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie kazi tuliyoifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikuahidi wabunge wote waliochangia hoja zote zote tutazijibu kwa maandishi, na niwaombe sana waheshimiwa wabunge, zile hoja ambazo hatujazijibu tumeziheshimu sana, tutatoa majibu kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kuomba fedha. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha zinazoombwa kuidhinishwa na bunge lako tukufu kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kwa mafungu yote mawili, fungu la 48 na fungu namba 3, ni jumla ya shilingi bilioni 169 628 milioni 415 elfu. Mheshimiwa Spika, fedha hizo kwa fungu 48 ni shilingi bilioni 157 455 milioni 85 elfu, na kwa fungu namba 3 ni shilingi bilioni 12 173 milioni 330 elfu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.